Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Zaidi kwenye muziki huu wa Tanzania?
Changamoto ni nyingi, kila mtu lazima akutane na changamoto. Kuna changamoto za kila aina, sio huyo tu, wasanii hata sisi tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uzibili, uzivumilie, upambane nazo. Yeah.
Hivi ni changamoto gani ambayo ambayo ishawahi kutokea wewe mpaka ukahisi kwamba huu muziki huu ni kazi ambayo ni ngumu zaidi kuliko kazi zingine?
Changamoto unakutana na vitu vingi, unakutana watu wanakuloga, watu wanakukunjia, kila mtu hapendi wewe unachokifanya, wengine wanapenda, wengine hawakubali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unapambana nazo, unakabiliana nazo, unasonga mbele. Wewe unapiga kazi tu.
Bwax, tumeona BASATA imetoa miongozo kwa baadhi ya wasanii.
Yeah.
Unataka utuambie kwa upande wako, unafikiri hii miongozo inaweza ikasaidia kushape maadili ya muziki wa Tanzania?
Miongozo ndo mpaka BASATA wametoa miongozo juu, natakiwa wasanii tujifunze kwenye ile miongozo. Tunatakiwa kwenye maadili twende sawa, sio matusi, sio video chafu, sio nini, ndo maana wasanii wakapewa miongozo. Kwa hiyo ukileta tena matusi, ukileta nini, inakukuta shauri yako.
Mzee wa Bwax, zimetajwa sifa nyingi sana za msanii ambaye anasainiwa leo.
Ah, okay.
Yeah.
Anaimba singeli, anaimba taarabu, anaimba bongo flava.
Yeah. Yeah.
Ikitokea anatokea kwenye kiwanda chenu cha singeli, itawahamasisha kiasi gani nyinyi wasanii ambao mnafanya hivyo?
Sisi itatuhamasisha na sisi tuonyeshe juhudi zetu, kwa sababu Wasafi hawana jambo dogo. Nadhani unajua hata ukimtambulisha msanii wa Singeli, yani sio jambo dogo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwanza, Uswahili umeona bwana, bendera yetu itazidi kupepea, mziki wetu utazidi kusonga mbele mbali zaidi, kwa sababu Wasafi kama unavyojua sio bongo tu, kimataifa huko, chama kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, wazidi kupeperusha Singeli, kama ndo Singeli kweli sawa, sisi tupo.
Bwax, unafikiri record label nyingine Bongo zina kipi cha kujifunza kutoka kwa WCB?
Ndio inabidi wajifunze. WCB tunaona kama hawana dogo, wanamtambulisha msanii kiukubwa inavyotakiwa, ushanisoma. Kwa hiyo inabidi lebo zingine waangalie hii kiukubwa kutoka Wasafi.
Bwax, ni moja kati ya Dreams ziko pia kwenye kusainiwa na lebo za hapa nyumbani.
Okay.
Na
Uko kwenye moja kati ya wasanii ambao dreams zao pia ni kusainiwa kwenye lebo kubwa za hapa nyumbani.
muziki ni biashara, ikitokea biashara tukikaa chini tuna saini, tunafanya biashara.
Kitu gani ambapo mzee wa Bwax anazingatia sasa hivi kufanya collab na msanii wa nyumbani?
Una
Vitu gani ama vigezo ambavyo mzee wa Bwax anazingatia kufanya collab na msanii wa nyumbani?
vigezo ni vingi, inategemea. Kuna mwingine ataomba kolabo, kuna mwingine utatamani. Ndio maana nakwambia muziki ni biashara. Ushanisoma, mtu akitamani kufanya kolabo na Mzee wa Bwax au mimi nimetamani kufanya na msanii fulani, tunakaa chini tunakubaliana, tunafanya biashara. Muziki sasa hivi ushakuwa biashara.
Na ni aina gani ya msanii ambaye mzee wa Bwax afanye naye collab hata aje na dau la kiasi gani?
Mimi nafanya na msanii yoyote, ndio maana nakwambia muziki ni biashara. Kwa hiyo mimi akija msanii yoyote mimi naruka naye. Asanteni jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.